بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya mustalah alhadithi katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Nuzhat an-Nadhar. Naam, nasema rahmatullah alayhi, wayaltahiqu biqawli hukman. Nafikiri katika darasa lililopita alisema wayulhaqu, lakini ni katika bado tuko katika mabhath ya marfu hukman, sio? Sasa nasema shekhe, wayaltahiqu biqawli hukman, na inaunganishwa kwa hili neno langu hukman, nilisema pale marfu hukman, nasema inaunganishwa na hili neno langu hukman ma warada bi sighati alkinaya, kitu ambacho kimepokewa kwa sigha ya kinaya, kwa kinaya yani sio pia vile vile, yani si kwa sarih, si kwa saraha. Asema fi mawdhi'i siyaghi sariha, ije sigha ya kinaya, ije lafdhi ambayo ni kinaya, ile tamko la kinaya katika sehemu ya tamko la nini, la saraha. Asema binisbati ilayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kumnasibisha kwake bwana mtume, rehma na amani zimfikie na hali zake. Asema kagauli tabi'i ani sahaba, kama neno la tabi'i kutoka kwa sahaba. Asema yarfa'u alhadith, so, tabi'i asema hivi yarfa'u alhaditha, kuwa hii huyo sahaba anarufaisha hii hadithi, yani anaifikisha kwa bwana mtume, au yarwihi, au anaipokea, au yanmihi, au yanmihi ay yanquluhu anhu, yanmihi yani anainasibisha na bwana mtume, manake yanmihi manake anainukuu, au yanquluhu anhu, au riwayatan anhu, ama anapokea kutoka kwake, au yablughu bihi, yani tabi anamzungumzia sahaba, anasema sahaba fulani yarfa'u alhadith, au sahaba fulani yarwihi, au sahaba fulani yanmihi, au sahaba fulani yani ani sahaba riwayatan, ushaona, au yablughu bihi, yani inafika mpaka kwake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, au rawahu, au huyo sahaba anafanya nini, anapokea. Ona akisema rawahu, yule sahaba anapokea, tabi aseme sahaba anapokea, hii inapewa, yani hii ni kama ni marfu'i hukman pia. Asema shekhe, waqad yaktasiruna ala alqawli ma'a hadfi alqa'il, na wao wanaweza kutoshelezeka, wanaweza kutosheka kwa kutaja tu yale maneno pamoja na kumfuta yule, yani pamoja na kutomtaja yule mzungumzaji. Wayuriduna bihi nabiyya sallallahu alayhi wasallama, na wanakusudia kuwa pale ni bwana mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Mara nyingine wanapunguza kwa ajili ya ikhtisari. Asema kagauli Ibn Sirin, kama neno la Ibn Sirin an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, gala, anasema sasa Ibn Sirin anasema hivi an Abi Huraira radhiallahu anhu gala, yani sasa ona hapa yeye Ibn Sirin hakutaja qala Rasulullah, amesema tu qala, kisha tuqatiluna qauman, nyinyi mutapigana na watu mpaka mwisho wa hadithi. Manake ni qauman sighara al-aini, hadithi yenyewe tuqatiluna qauman sighara al-aini. Kwa hivyo Ibn Sirin ameipokea hivi kuwa hakumtaja kuwa mpokezi, yani Abi Huraira amemtaja bwana mtume, la, amesema hivi an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala, hakusema qala Rasulullah. Shaona, tuqatiluna qauman, nyinyi mutapigana na watu sighara al-aini, ni wadogo, yani macho yao ni madogo, hakadha mpaka mwisho. Sawa, asema alhadith. Huu ni mfano. Asema wa fi kalami al-Khatib annahu istilahun khas bi ahli al-Basra. Na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi asema kuwa hii ni istilah khas ya nani? Ya wanazuoni ama ya watu wa Basra. Watu wa Basra ndio walikuwa wakitumia ibara hii. Asema wa min as-sigh al-muhtamala au al-muhtamila, na miongoni mwa sigha ambazo zina ihtimali, qaulu sahabi min as-sunnati kadha. Sigha ambazo inawezekana kuwa ni ya bwana mtume na inawezekana sio kuwa ya bwana mtume pia, lakini itapewa hukumu ya rafi hukma. Anasema min as-sunnati kadha, aje sahaba aseme min as-sunnati kadha, kutokana na sunna ni jambo kadha. Fal akthar, basi kauli ya wingi wanazuoni ala anna dhalika marfu', ni kuwa hiyo ni marfu'i ya hadithi aina hii, hukumu yake ni hukumu ya nini? Ya marfu'i. Tena maulama wanasema hususan ikiwa toka kwa sahaba, ikiwa kutoka kwa sahaba mkubwa, afwan, ikiwa toka kwa sahaba mkubwa.
Manake hao masahaba wakubwa walikuwa hawanasibishi sunna isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama ikiwa ni sahaba mdogo ndo kidogo kuna ihtimali ya kuwa wao wanaweza kuwa wanakusudia sunna ya moja wale makhulafa. Kwa hivyo ikiwa yatoka kwa sahaba mkubwa, hii moja kwa moja, yani ama tutasema yani kuna ihtimali kubwa sana kuwa yatoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa kauli yenye nguvu ni kuwa hii ni marfu'i kivyovyote. Asema Shekhe, wanagala Ibn Abdil Barri fihi al-ittifaq, na amenukuu Ibn Abdil Barri katika jambo hili, amenukuu ittifaqi ya wanazuoni kuwa chochote kisema mina sunnati kadha, basi yatoka kwa Bwana Mtume. Yeye amenukuu akasema hapa kuna ittifaqi. Qala, amesema yeye Ibn Abdul Barri, wa idha galaha ghairu sahabi, na akisema asokuwa sahaba fakadhalika, pia hukumu yake ni hivyo hivyo. Yani mtu ambaye si sahaba akaja tabi akasema mina sunnati kadha, hii pia inaitwa kuwa ni inapewa hukumu ya nini? Ya marfui. Asema ma lam yudhifha ila sahibiha ka sunnati al-umarain, madamu yule mtu, yani yule asokuwa sahaba ama alokuwa ni sahaba, asinasibishe hiyo sunna kwa mtu mwenyewe, kwa mtu mwingine, yani ila sahibiha, kwa mtu wake. Mfano aseme ka sunnati al-umarain, hii ni sunna ya wale Umar wawili. Akisema ka sunnati al-umarain, itajulikana hapa si sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake itajulikana kuwa hii ni ya imma Ibn Umar na aitwaje Ibn Umar ama mtoto wa Amr bin al-As, yani Ibn Umar na Ibn Amr bin al-As, wa hakadha, wallahu a'lam. Yani manake hii itakuwa imenasibishwa na nani? Na wale Umar wawili, haijanasibishwa na Bwana Mtume. Kwa hivyo hii haitopewa hukumu ya rafi. Asema wa fi naqli al-ittifaqi nadhar, na katika kunukuu itifaqi ya wanazuoni hapa kidogo kuna nadhar, hapa kuna maneno hapa. Asema fa'ani Shafi'i fi asli al-mas'alati gaulani, kwa sababu imepokewa kutoka kwa Imam Shafi katika asli ya mas'ala kuwa kuna kauli mbili. Sasa yeye amesema kuna itifaqi, lakini yeye mwenyewe Imam Shafi katika vitabu vyake tayari kuna kauli mbili kutoka kwa mwenyewe Imam Shafi. Shaona? Sasa asema kidogo hiyo kueleza kuwa kuna itifaqi hapa kidogo kuna nini? Kuna nadhar. Asema wadhahaba ila annahu ghairu marfu'in, na ameenda yani amechukua madhahabu haya kuwa hii haipewi hukumu ya marfu'i. Hiyo mtu akisema mina sunna haipewi hukumu ya marfu'i. Nani amechukua kauli hii? Asema Abu Bakr as-Sairafi, mmoja katika ashabu wa Shafi'ia. Asema Abu Bakr as-Sairafi min ash-Shafi'ia, ni huyo Abu Bakr as-Sairafi miongoni mwa maulama wa Shafi'ia. Wa Abu Bakr ar-Razi al-Jassas, huyo aitwa al-Jassas, Jassas maarufu yani. Ama Abu Bakr ar-Razi min al-Hanafia, ama huyu aitwa mwanachuoni aitwa Abu Bakar ar-Razi katika wanazuoni wa madhehebu ya Abi Hanifa aitwa al-Jassas. Asema wa Ibn Hazm min ahli dhahir, na Ibn Hazm katika wanazuoni wa Dhahiria. Asema wahtaju bi anna sunnata, na wao dalili yao wakatumia hoja ya kuwa sunna tataraddadu baina nabii sallallahu alayhi wasallam, inataraddad yani inatumika baina ya bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam wa baina ghairihi, na baina ya mwingine. Yani mtu anaweza kusema hii ni sunna na akusudie hii ni sunna ya bwana mtume, anaweza kuwa anakusudia hii ni sunna ya sunna ya mtu mwingine, yani maana ni tabia. Sawa, hii ndio dalili yao. Wa ujibu, na wakajibiwa hawa bi anna ihtimala iradati ghairi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'id, ya kwamba uwezekano wa kupokewa hadithi yani sigha kama hii kutoka kwa asokuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani ihtimali hii ni ya mbali sana. Bi anna ihtimala iradati ghairi nabii sallallahu alaihi wa sallam ba'id, ni kuwa uwezekano wa kukusudiwa kwa neno as-sunna kwa asokuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yule mzungumzaji akasema mina sunnati kadha, kisha akawa amekusudia asokuwa mtume, hii ihtimali ni ya mbali sana. Kisha asema wagadrawa al-Bukhari fi sahihihi, na amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake fi hadithi Ibn Shihab, katika hadithi Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Salim ibn Abdullah ibn Umar an abihi, kutoka kwa babake, fi qissatihi ma'a al-Hajjaj, katika kisa chake pamoja na nani? Na Hajjaji. Hina gala, pindi aliposema, hina gala lahu, pale aliposema kumwambia in kunta turidu sunna fahajjir bisalati yawma Arafa, ikiwa wewe wataka sunna basi fahajjir bisalati, basi bakir, fanya mapema, fanya haraka, fanya haraka kuswali siku ya Arafa. Asema gala Ibn Shihab, akasema Ibn Shihab. Sasa hiki ni kisa kimetokea baina hii Ibn Shihab na nani? Na Salim ibn Abdullah ibn Umar. Asema Ibn Shihab akajibu akasema fagultu li Salim, Ibn Shihab asema fagultu li Salim, mimi nikasema kumwambia Salim, afa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam, je, amefanya mtume Mwenyezi Mungu jambo hili?
Fagala sasa akajibiwa yule Salim akamjibu akamwambia, wa hal ya'nuna bidhalika illa sunnatahu sallallahu alayhi wasallama, na je wanakusudia wale wanaotaja sunna wanakusudia lingine isipokuwa sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani hakuna wanaomkusudia isipokuwa wanakusudia sunna ya bwana mtume. Yani kana kwamba yeye anamwambia mimi nakwambia hii ni katika sunna, nikikwambia ni katika sunna maana yake moja kwa moja nakusudia ni katika ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Jean fanagala Salimun, basi akanukuu huyo Salim, wa huwa ahadul fuqaha sab'a, na huyo ni mmoja katika wale mafuqaha wa saba, min ahli almadina, katika watu wa Madina, wa ahadul hufadhi min at-tabi'ina na ni ani sahaba, na ni mmoja katika wale mahufadhi wa matabiina kutoka kwa masahaba, annahum, ya kuwa wao idha atlagu sunna, kuwa wao wakitaja sunna, wakitaja tu sunna hivi hivi bila kaidi yoyote, la yuriduna bidhalika, hawataki kwa kupitia hilo illa sunnatan nabii sallallahu alayhi wasallam, hawakusudii kupitia hilo neno asunna isipokuwa sunna ya nani? Isipokuwa sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amma gaulu baadhihim, ama neno la baadhi yao sasa, yani kuna watu wanaitwaje, labda wanapinga na wanaiatiradhi. Sasa nasema neno la baadhi yao, idha kana marfu'an, ikiwa hiyo ni marfu'i, falima la yaquluna fihi gala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hii kweli hukumu yake ni marfu'i, mbona tu mtu asije akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mbona asije akasema hivyo? Fajawabuhu, ajibu sasa Al-Hafidh Ibn Hajar anasema jawabu lake, innahum taraku aljazma bidhalika tawarruan wa ihtiyatan. Kwa hakika wao wameacha kukata kauli, tarakul jazma, wameacha kukata kauli, yani kusema hii bwana mtume amesema. Kwa sababu gani? Tawarruan, kwa ajili ya warai yao, kwa ajili ya ucha Mungu wao, wa ihtiyatan, na kuwa na ihtiyati, usije ukamnasibishia bwana mtume kumbe halijanasibishwa na bwana mtume wahaka, kumbe hajasema. Ndio maana waka asema wa min hadha, na kutokana na hii mfano wake asema wa min hadha, na kutokana na mfano wa hii gaulu Abi Qilabata an Anas, ni neno la huyu Abu Qilaba kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, asema mina sunnati idha tazawaja albikru, kutokana na sunna ni akiolewa mtu akioa bikra, afwan, mtu akimuoa bikra ala thayyibi, idha tazawaja albikru ala thayyib, oh afwan, idha tazawaja albikru ala thayyib, ni mtu ambaye yeye mwenyewe mwanamume ni bikra akimuoa mwanamke ambaye ni thayyib, agama indaha sab'an, atabaki kwake siku saba. Hii amesema ni minas sunna. Asema akhrajahu fi sahihaini, hii wameipokea katika sahihi zao mbili, yani wameipokea wao wawili, itwaje Imam Bukhari na nani na Muslim, wote wawili wameipokea katika sahihi zao. Asema gala Abu Qilaba, akasema huyo Abu Qilaba an Anas, kutoka kwa Anas, law shi'tu la qultu inna Anasan rafa'ahu ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Asema lau mimi ningetaka ningesema kuwa kwa hakika Anas ameirufaisha, yani ameinua mpaka kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, sio na maana yake ai. Sasa Ibn Hajar aeleza sema ai, na maana yake lau qultu lam akdhib, na lau mimi ningesema hivyo ningekuwa sijadanganya. Lianna gaulahu min as-sunnati. Sasa hii ni maelezo ya Ibn Hajar, sema lianna gaulahu min as-sunnati, maana yake neno lake kuwa hii inatokana na sunna, hadha maanahu, hii ndo maana yake. Walakin iraduhu bisigha allati dhakaraha sahabi aula, lakini kuipokea kwa ile ile sigha ambayo sahaba pia ameipokea ni aula. Kwa hivyo sahaba amesema mina sunna, basi mimi pia tabi'i pia alikuwa anasema mina sunna. Wa min dhalika, na mfano wa hiyo pia, yani yule ambaye na mfano wa hiyo, yani kitu ambacho ni marfuu hukman, yani asema gaulu sahabi, ni neno la sahaba, umirna bikadha, tumeamrishwa kufanya jambo kadhaa, au nuhina an kadha, ama tumekatazwa kufanya jambo kadhaa. Fal khilafu fihi kal khilafi fi alladhi qablahu, basi khilafu katika hii umirna bikadha, je, hii ni marfuu ama si marfuu? Asema khilafu hapa pia ni kama khilafu ya hii iliyotangulia. Lianna mutlaqa dhalika, kwa sababu la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, kwa sababu ibara ikifanywa itlaqi kwa namna hii, yani isipo nasibishwa na mtu yeyote, mtu akisema tu umirna bikadha, asema yansarifu bidhahirihi illa man lahu al-amr wan nahy, kwa sababu lafdhi ikija hivi ikiwa ni mutlaq, haijanasibishwa kuwa yule aliyoamrisha ni bwana mtume ama ni mtu yeyote mwingine, asema ile lafdhi inaenda moja kwa moja kwa yule mwenye amri na mwenye kukataza, yani kwa yule mwenye kukataza na mwenye kuamrisha. Wa huwa man, naye nani? Wa huwa rasulu sallallahu alayhi wasallam, na huyo mwenye amri na mwenye kukataza ni bwana mtume, rehma na amani zifikie yeye. Asema wa khalafa fi dhalika ta'ifatun, na wakakhalifu katika jambo hili baadhi ya watu. Asema watamassaku bihtimali an yakuna almurada ghayruhu, An yakuna almuradu, afwan, an yakuna almuradu ghayrahu. Na baadhi ya watu wakakhalifu, watamassaku, na wakashikilia bihtimali an yakuna almuradu ghayrahu, kuwa kuna ihtimali ya kuwa hapa amekusudiwa ni mtu mwingine, ka amri alqur'ani, kama amri ya Qur'ani, au alijma'i, ama ijma'i, au baadhi alkhulafa, ama baadhi ya makhulafa, au alistinbat, ama inaweza kuwa ni istinbat. Yani baadhi ya maulama wakasema mtu akasema umirna bikadha, inaweza kuwa anakusudia ni khalifa ndo alimwamrisha, anaweza kuwa anakusudia ni ijma'i ndo imemwamrisha, yani dalili ya ijma'i. Sasa anaijibu anasema wa ujibu, na wakajibiwa hao, bi anna al-asla huwa al-awwal, kuwa asli ni ile ya kwanza. Yani mtu yote akisema umirna bikadha, moja kwa moja inarudi kwa nani? Kwa bwana mtume. Hiyo ndo asli. Asema Sheikh, wa ma'adahu muhtamil, na kisichokuwa hiki cha kwanza. Yani mtu akisema umirna bikadha, yani kuwa yeye amemaanisha asokuwa bwana mtume, kuwa amemaanisha Qur'ani mfano, ama kuwa amemaanisha ni istimbati, ama kuwa amemaanisha ni katika makhulafa, hili ni jambo, ni ihtimali, sio lile ambalo ni asli. Kisha asema lakinahu, lakini binisbati ilayhi, kwa ukinasibisha, yani ukilinganisha na ile ya kwanza, yani ukilinganisha ihtimali ya kuwa hapa amekusudia ni mtume ndo mwenye kuamrisha na ihtimali ya kuwa amekusudia ni istimbati labda, asema marjuh, ihtimali ya kuwa hili mtu amekusudia lile jambo la pili, ihtimali ile ni nini? Ni marjuhi. Ihtimali ile ni marjuhi. Yani tukipiga mfano, lau mtu akasema bwana mimi sisi tumeamrishwa kadhaa, sahaba aseme tuliamrishwa kadhaa. Mtu akisema kuna ihtimali kuwa hapa yeye alikuwa anakusudia tuliamrishwa na Saidina Abubakar mfano khalifa, kuna ihtimali ya kuwa yeye alikuwa anakusudia mtume na kuna ihtimali kuwa yeye alikuwa anakusudia nani? Anakusudia mfano Saidina Abubakar. Tutakwambia ihtimali ndiyo iko, lakini ihtimali ya kuwa yeye anamkusudia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ihtimali kubwa sana ukilinganisha na ihtimali yake kuwa anamkusudia nani? Sahaba khalifa Saidina Abubakar. Kwa hivyo ihtimali ya kuwa alikuwa anamkusudia Saidina Abubakar ni marjuhi, ni marjuhi, haina nguvu. Asema wa aidan, na vile vile, faman kana fi ta'ati ra'isin idha gala umirtu, basi vile vile mtu ambaye alikuwa katika taa ya raisi akisema umirtu, akisema mimi nimeamrishwa, la yufhamu anhu, haifahamiki kutoka kwake anna amirahu, ya kuwa yule muamrisha wake laysa illa raisuhu, si mwingine isipokuwa nani? Isipokuwa ni yule raisi wake. Wa amma qawlu man qala, ama neno la yule alosema, yahtamilu an yadhunna ma laysa bi amrin amran. Sasa hii ni itwaje i'tiradhi nyingine. Asema kuna ama kauli ya yule mwenye kusema kuwa inawezekana kuwa huyu sahaba amedhania kitu ambacho si amri, yamedhani ni amri. Yahtamilu, kuna uwezekano an yadhunna, adhanie huyu sahaba, huyu mpokezi, ma laysa bi amrin, kitu ambacho si amri, yeye akidhanie kuwa ni amran, yeye adhanie kuwa hilo ni amri, hiyo ni amri. Asema fala ikhtisasu, ama fala ikhtisasa, afwan, fala ikhtisasa lahu bihadhihi almas'ala. Asema aslan i'tiradhi hii haifungamani na haya mas'ala, i'tiradhi hii haifungani na mas'ala haya yetu. Kihakika ni i'tiradhi ya kiusuli, sio itwaje jambo ambalo linahusiana na itwaje na mustalah. Lakini asema bal huwa madhkurun fima law sarraha. Asema bali hapa sisi tunazungumzia yeye lau akaja akasarih, akaweka saraha, akasema fagala amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bikadha, asema bwana mtume ametuamrisha jambo kadhaa. Angalia, lau akaja sahaba akasema amarana bikadhaa, bwana mtume ametuamrisha jambo kadhaa, hapa ndo sasa hii ihtimali ama hii i'tiradhi inaweza kuja. Yani ukiusuli utasikia wanazuoni usuli wakwambia sahaba akisema amarana bikadha, amarana Rasulullah bikadha, kuna ihtimali, kuna baadhi ya maulama kuna ihtimali ya kuwa ye sahaba amedhania ni amri lakini si amri. Kwa hivyo haya masala kihakika hayafungamani na mustalah, ni masala ya kiusuli. Ushaona? Lakini vile vile asema wa huwa ihtimalun dhaif, na vile vile hii ni ihtimali dhaifu sana. Kwa sababu gani? Hata pamoja na kuwa ni mabahathi ya kiusuli, ni ihtimali dhaifu kuwa sahaba amekosea, yani ati hajui kuwa amri ni amri. Kwa sababu gani? Anasema lianna sahabi, kwa sababu itwaje huyu sahaba, yani sahaba yote adlun, kwanza ni mwadilifu, arifun billisani, anajua, ni msomi, yani ni msomi wa kilugha, ni mwarabu wa kisawasawa. Fala yutligu dhalika illa ba'da tahaqquq, basi hatoiacha, hatosema amarana, hatotumia neno amarana isipokuwa baada ya kuhakikisha, isipokuwa baada ya kuhakikisha. Kisha asema shekhe, wa min dhalika, na miongoni mwa hiyo, yani miongoni mwa hiyo kitu ambacho ni marfu'i hukman, bado tuko katika marfu'i hukman. Anasema wa min dhalika, na miongoni mwa hiyo ambayo ni marfu'i hukman, anasema gauluhu, ni neno lake huyu, kunna naf'alu kadha, Sisi ilikuwa tukifanya jambo kadhaa. Fala yadhkuru fi ahdi nabii, hapa hajaitaja, yani hii iko katika twaje ni taaliki. Anasema yani yeye sahaba aje aseme kunna naf'alu kadha, sisi ilikuwa tufanya hivi basi, aseme tu hivyo, asiseme kuwa wakati wa nani, wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakumbuka ile ya kwanza iliyotangulia katika darasa iliyopita tulisema kunna naf'alu kadha wal Qur'an yanzil, ilikuwa sisi tuwafanya jambo kadhaa, yani twashusha nje ya tupu ya wake zetu pamoja na Qur'ani inateremka. Ile ilikuwa ni wakati wa bwana mtume amesarih, lakini hapa akwambia kunna naf'alu kadha, sahaba aseme ilikuwa tuwafanya tu hivi, na asiseme kuwa ni wakati wa nani, wa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa ingawa Ibn Salah asema hii si marfu'i. Ibn Salah asema hii si nini, si marfu'i. Asema falahu hukmu raf'i aidan kama taqaddam, hii pia ina hukumu ya raf'i kama ilivyotangulia. Wa min dhalika, na mfano wake an yahkuma as-sahabi, yani mfano wa kitu kingine ambacho pia inapewa hukumu ya marfu'i hukma, anasema an yahkuma as-sahabi, ni ahukumu sahaba ala fi'lin min al-af'ali bi annahu ta'a, ahukumu kuwa kitendo fulani katika vitendo ni taa, bi annahu ta'atun lillah, ni taa kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala aliyetukuka, au lirasulihi, ama kwa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, rehma na amani zifikie, au maasiya, ama ahukumu kuwa kitendo fulani maasiya, kagauli Ammar, kama neno la Ammar aseme man sama al-yawma alladhi yushaku fihi, mtu ambaye atafunga kwa ile siku ambayo kuna shaka katika hiyo siku, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, basi huyo amemaasi bwana mtume babake Qasim ambaye ni bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema ibara kama hii falihadha hukmu rafi aidan, basi ibara kama hii, maneno kama haya, hii ni hukumu ya rafi aidan, yani pia ni marfu'i. Kwa sababu gani? Anasema li anna dhahira, kwa sababu dhahiri yake anna dhalika, ni kuwa jambo kama hili mimma talagahu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni katika jambo ambalo amelipokea kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Haizi kusema kuwa mtu amemaasi bwana mtume isipokuwa amemsikia bwana mtume. Manake atasema vipi jambo fulani bwana ni taa isipokuwa kuwa amesikia kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa hivyo hii pia inachukua hukumu ya nini? Hukumu ya marfu'i. Hizi zote ni mifano ya marfu'i hukman. Haya yote ni mifano ya nini? Ya marfu'i hukman. Naam, mpaka hapo takuwa sasa mambo ya marfu'i imefanya nini? Imekwisha. Asema shekhe, au tantahi ghayatul isnadi ila sahabi kadhalika. Angalia sasa, asema ama iishe mwisho wa isnadi kwa sahaba. Ile ya kwanza sisi tumezungumzia mwisho wa isnadi imefika kwa nani? Kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sanadi imefika kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sasa aina ya pili ndio tutakuja tuizungumzie katika darasa inayokuja, ni kuwa ile sanadi haijafika kwa bwana mtume, imefika tu kwa nani? Kwa sahaba. Tutakuja inshallah tuieleze. Kwa hivyo jambo la kwanza tunajua sanadi ikiwa inafika kwa bwana mtume ni marfu'i. Kwenye Baiqunia akwambia wama udhifa linnabil marfu'u, na ile ambayo imenasibishwa imefikishwa kwa bwana mtume ni marfu'i. Sawa? Kisha sasa atakuja ataeleza na ile ambayo imenasibishwa na nani? Na sahaba. Inshallah katika madarasa tutakuja tutazungumzia. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.